Mapepe ya nini sasa? Hela ni chapter nini sasa? Wewe vipi? Unarudi mtaani au niingia hivi?
Niangalie wewe unaleta michezo ya kisu, unajua mimi naogopa visu, mimi siogopi visu vile vile. Na hii haijaisha mpaka iishe, mwendawazimu liangalie sura yake na utakuja tu mbwa wewe.
Nimeenda kwenye shughuli pale kati, unajua tushanawishwa mikono mwanangu, afu dakika mambo ya chakula hakuna. Amenifezesha.
Oya, vipi hapo?
Kama kawaida vipi?
Bwana, kuna dogo mjamwona anapita anakimbia.
Yaani hapa naona dadangu tulivyokaa hapa, hakuna mtu yote aliyopita anakimbia.
Sasa hivi hapa kapita anakimbia.
Yaani dada yangu nakwambia, yaani angepita sisi hapa tungemuungia.
So kweli bwana, sasa hivi hapa anapita anakimbia.
Wewe utakuwa umefananisha njia dadangu. Sure. Hapa hajapita
kabisa. Sisi tumemwacha huyo.
Vipi mwanetu?
Sana.
Naona zile zile au vipi?
Baridi.
Kwa mwanangu mbona jii sana vipi?
Nilikuwa na kichula hapo kati jua mtoto kupika na kupakua, mwisho wa siku ati kanaleta misoso kina ndela yake.
Ah, so poa mwanetu. Tangu blaza yako hayupo wewe umefungia, yani mchongo wa spako tu au vipi?
Okay, hiyo sio issue mwanangu. Issue ni kwamba hapa tuna siku kama tatu au mbili. Misumari kaniambia anatia maguu, au sio? Nataka nijue kasharudi au?
Hapo mtaani hayupo, na kama karudi basi atakuwa juu kwa juu yani. Sema mtaani hajafika hapo.
Ah, kweli so poa.
Salini anageuka mwanangu, una kodi yote?
Amna, mimi sina story naye, sijasikia, ndo kwanza mnaniwasha nyinyi hapa.
Kama vipi hamna kesi. Sasa yenyewe hatuelewi kabisa, twende tukaforce mwanangu, wewe unaelekea wapi? Oh, haina kesi mwanangu.
Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Uswahilini VINGWETA. Wetu VINGWETA Uswahilini, Uswahilini. Kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini. Wetu VINGWETA Uswahilini, Uswahilini. Kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini. Huku VINGWETA kila mtu anajiona mwamba.
Haya, vipi ndugu yangu?
Safi, shikamoo.
Marhaba. Haya, mbona upo hivyo? Kulikoni, mbona hivyo? Maana uliondoka hapa una furaha na bashasha lote. Ah, kimekusibu nini? Au umeshakutana na huyo bwanako?
Wewe acha tu, yaani nilivovurugwa leo. Yaani bwana hata ningekutana na wewe bwana kidogo ingekuwa afadhali kuliko ni kisanga ambacho nimeenda kukutana nacho leo huko. Yaani sio hata nikwambieje.
Ah, lipi hilo?
Hivi dada, mtu unamfanyia kazi yake. Unamaliza kazi hakupi hata shilingi 100.
Nakujua wewe. Nakujua wewe. Huenda hujafanya kazi zake vizuri ndio maana kashindwa kukulipa pesa.
Dada, mimi sio chizi. Napokuambia nimefanya kazi vile tulivyokubaliana. Mimi sio chizi.
Sawa. Unaweza kunielezea kazi unayofanya?
Kazi tu za ndani.
Wewe huenda hujafanya kazi vizuri na ndio maana hajakupa pesa.
Sikia nikwambie ukweli dada. Mimi ninavyoona hapa nimetoka kwa mwanaume.
Wetu VINGWETA Uswahilini, Uswahilini. Kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini. Wetu VINGWETA Uswahilini, Uswahilini. Kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini. Huku VINGWETA kila mtu anajiona mwamba. Ukizingua masela
Hapa hamna cha baba mkwe, hakuna cha nini. Yaani leo sitaki hata maneno na wewe. Nachotaka ni mke wangu, imeisha hiyo.
Jamani, leta hata salamu mwanangu.
Hey. Salamu yangu mimi wewe inakusaidia nini wewe mama?
Hey.
Nimechokwambia hapa mimi nimefuata mke wangu, sijafuata salamu yako. Na sitaki maneno mengi. Nachotaka ni mke wangu niondoke.
Mke wako hapa hayupo sasa.
Mara ya mwisho mimi namwacha hapa mke wangu na ninakwambia kabisa nikifika nyumbani mke wangu awe amefika. Alafu nataka kuniambia nini mke wangu nimemweka nilimwacha hapa? Wewe mama tusizinguane.
Jamani,
Nataka mke wangu.
Yaani siku unapenda makelele, si upoje wewe? Jamani.
Napata mke wangu simpati.
Mke wako hayupo. Ha, jamani. Yaani ni kitu mingine vijana mingine hii. Eh? Mtu ana mikelele. Eh? Jana mme korofi kama nini?
Wewe mama, mke wangu yuko wapi?
Nimekwambia mke wako hayupo.
Mke wangu hayupo, kaenda wapi? Na mara ya mwisho mimi nimemwacha hapa. Na ninakwambia kabisa nikifika nyumbani mke wangu awe amefika. Mpaka saa hizi narudi hapa kwako mke wangu hajafika, alafu ndani kwako hayupo. Nisije nikakuvunjia heshima.
Tumekubaliana vizuri, tumefanya ya kufanya, tumemaliza, namwambia anipe changu. Anasema hata mia hana. Yaani unavyoona mdogo wako nimekopwa.
Wewe unajiuza? Hii ni ajabu sana. Wewe ni mwanamke mwenye heshima, mwenye ndoa yako. Eva, mama kujizalilisha. Eva, hivi ina maana shemeji anashindwa kulinda familia yake? Hafanyi kazi ya kupepesa?
Shemeji yako yupi? Huyo baba Amina? Mwanaume suruali? Yeye unavyoona yule mwanaume mimi naishi naye kama mlinzi tu. Ana mbele wala hana nyuma. Muone vile vile tu. Hey. Angekuwa mimi ananitunza nafikiri ningefanya ambayo nayafanya. Yaani yule mwanaume mimi naishi naye kama mlinzi tu unavyomuona pale. Hakuna kitu pale.
Sawa, wewe nenda kapumzike, ila jioni au baadaye mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, mpaka kwa huyo mtu nipajue anapokaa.
Sawa dada, ngoja mimi nikapumzike maana siko sawa kabisa. Yaani nimevurugwa.
Haya.
Nivunjie heshima, kama heshima inavunjwa vunja.
Shangazi. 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 Shakuwa sawa.
Limekimbia. Ka akamgu mitoto mingine hii hatari. Silingeniua hapa melingenia kunipiga mingumi ili jitu hili. Ai. Toto tukutu hili sina tamu nalo. Yaani ningeenda ningeniumiza hili jitu. Ka. Sina tamu nalo. Mtoto basi hata isikii. Namwambia mwanangu kila siku tena muda hilo huu hilo. Ah, lingeniua hapa lini.
Huku VINGWETA kila mtu anajiona mwamba, ukizingua masela wanakukanda. Mbele ya wauni usilete pigo za kishamba, usibishe wauni watakutolea mapanga. Oh, VINGWETA, oh, VINGWETA.
Oh, tulia. Hadi wapi?
Mbele hapo.
Hapo wapi?
Hapo. Mbele hapo.
Sogea hapa kwanza.
Nini kwani?
Sogea hapa. Wewe.
Wa mchongo nini kwani hapa hivyo?
Sogea wewe. Sogea hapo.
Baridi baridi baridi. Tumetulia mwanangu, sinaongea tu vitu vingine tunaelekezana tu, na sogea hapa sogea hapo nini tu.
Oa na kicheni, na kicheni. Kicheni.
Vingine si vya kuongea.
Kitu gani kuongea?
Baridi basi.
Jisachi kwanza.
Baridi nakusikia.
Jisachi. Wewe kantafuta hata sigara kali. Wewe.
Oya mpaka kwamba tupigiane kaka tumevipata.
Oh, vipi wanetu sasa?
Tulia, tula.
Oh, sio bali si hizo wanetu.
Tumevipata. Baridi baridi, nimetulia.
Tulia.
Mimi nimetulia.
Tulia.
Nimetulia, hamna shida, nimetulia.
Poa, basi poa. Poa pia shilingi ngapi hilo? Poa hapo. Poa.
Baridi, tumetulia, imeisha.
Asikilizeni sasa. Yuko na kazi yako atakabifajie.
Basi ipi tena kila kitu mshachukua.
Achezeni malume.
Wewe ndo nini wale?
Chezeni malume.
Baridi basi tunacheza basi.
Baridi, poa poa poa. Sasa mbona muimbi sasa?
Poa. Awiba chaneni nao makoro nataka.
Oh, VINGWETA,
Yangu. Vipi tena kukimbizana kimbizana tena? Ah.
Oya mwanangu. Cheche.
Cheche vipi tena?
Umekiona kile kidemu kile? Kile kidemu kina dada yake. Afu dada yake mimi alinipaga tambo, alinipa na hela. Umeona? Ilo tambo mimi nilipeleka kwa fundi nikaliflash. Lakini mimi dakika ya mwisho mimi ile tambo nimeweka bondi na hela nimekula.
Oya sister, leo si ndio nimekutana na mtoto Midabo?
We yuko wapi?
Nimekutana naye mitaa ya kati hapo.
Twende tumfuate huko huko.
Yaani huwezi kumuona kwa zile mbio tulivyokimbizana. Huwezi kumuona. Yaani huwezi kumuona.
Mimi nijua umemwona kuna sehemu kakaa tumuibukie. Kwa sababu gani mimi nimesikia yule pale yule kuna issue kaifanya. Kwa hiyo kama kasharibu huko najua kwa atakuwepo.
Ah, tumekimbizana ninavyokuambia. Usichukulie poa. Yaani hapa ni pohoi.
Namtamani mdogo wangu namnaye.
Tutakutana naye mbona sisteri usiwaze?
Eh?
Ai, tumekimbizana sio poa.
Yaani unaponiambia hizo mbio kama nimemwona anapokimbia.
Ah. Unajua nimechoka vibaya.
Ah ah. Kama kibelenge.
Ai, nauliza tena.
Ila tutamkamata tu yule.
Tutamuona tu.
Wala usijali mdogo wangu ule. Yaani ukimgumia kokote, wewe ni kolu tu.
Basi poa.
Haya.
Nimechoka sio poa.
Mwanangu.
Mwanangu wewe maisha yako unaoisha. Mpaka lini utaishi ukimbizana kimbizana? Yaani mwanangu unakuwa na amani nusu saa. Unaweza ukawa unatafutwa wiki nzima. Mpaka lini sasa utaishi hivyo ndugu yangu Midabo?
Sasa mwanangu mimi nilikuwa sielewi, nadhani mimi ningefanya nini sasa? Sasa umeona mimi baada ya kupiga mchongo sijaonana nao na siku kibao. Ndio leo vile kama zali ndo kaniona pale.
Sikia mwanangu, cha kufanya hapa inabidi tuondoke. Unaweza kuzingatia mwenyewe wante unaweza ukaja ukanuka sasa hivi mimi ndo kukimbia sina.
Baridi mwanangu. Sio kesi. Sema sikiliza mwanangu, kwa tuingie mtaani watu tukapoe ujue. Alafu baada ya hapo kabla ya kufika mtaani mimi nataka force kuingia kwa kabla zangu kwanza mimi ukanichukulie nguo. Chukulie nguo alafu mazingira yako baridi.
Baridi haina noma basi.
VINGWETA, oh VINGWETA, Uswahilini VINGWETA, wetu VINGWETA Uswahilini, Uswahilini, kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini, wetu VINGWETA Uswahilini, Uswahilini.
Ni vyema mjumbe, nimekukuta.
Una shida gani?
Na changamoto kubwa sana hasa kuhusiana na ile nyumba ninayokaa.
Ndio.
Yaani kila siku ni mauzauza, ni mauzauza, kila leo afadhali ya jana. Sielewi yani kwa nini mzee wangu.
Mimi changamoto za nyumba ile huzisikia tu, lakini hata mwenye nyumba ile simfahamu wala sijamuona.
Sasa utasema vipi umfahamu ingalikuwa we ni wa muda sana katika ile eneo? Na uzuri ni kiongozi, kwa nini usimfahamu mhusika wa ile nyumba?
Kwani wewe uliletwa na nani katika nyumba ile?
Dalali.
Basi kamlete huyo dalali, mimi nitambana, ndiye atakayetuonyesha mwenye nyumba ile ni nani.
Sawa mzee wangu, kwa kuwa kwa sasa hivi kumpata ni ngumu sana dalali, nitajitahidi. Nashukuru kwa hilo mzee wangu, acha nilifuatilie.
Asante sana. Haya. Karibu.
Ah, asante. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Da, afadhali nimekukuta mzee wangu.
Poa, vipi mzee? Ah. Mwanangu wewe ache.
Nini?
Si nimetoka kule ukweni.
Ehe, vipi kwanza mkeo umempata?
Bora hata ningempata mwanangu. Kila nimekutana nimefika pale mimi nakutana na yule shangazi. Kila ninachomuuliza yeye hanielewi, hanielewi. Najaribu kile nikimuuliza mke wangu yuko wapi, mke wangu yuko wapi, hanielewi chochote. Kwa sila mimi nimempiga kibao.
Ndio.
Mzee wangu sasa nimekuja hapa sio kama mimi napenda migogoro.
Ndio.
La hasha. Ila kuna jambo limenikabili hapo, nimeona la ngoja nije kwako, labda unaweza kunisaidia.
Jambo gani hilo?
Kuna huu mtaa wa hapo nyuma huu kwa mzee nani Nyagema sijui hapo. Kuna vijana ambao hawana ustaarabu. Wamenikaba mimi na kijana wangu. Kila kitu ametubebea kama unavyoniona hapa mzee wangu, napita wananifezesha mtaani. Sina nguo, sina nini, kila kitu amebeba mzee wangu. Sio unanisaidiaje jua hilo?
Ah. Unaweza ukawafahamu hao vijana?
Kwa sura Naweza nikawafahamu, ila kujua kwamba huyu nani huyu nani itakuwa uongo mzee wangu. Ila akipita tu hivi najua yes yule pale.
Basi nisubiri hapa, mimi nawafuata hao vijana.
Sasa unajua mzee wangu?
Nitawafahamu kwa sababu ni vijana wa mtaani kwangu.
Basi sawa mzee wangu, nakutegemea.
Nisubiri hapa.
Kwani niendelee kusubiri hapa hapa?
Wewe nisubiri hapa hapa.
Basi sawa mzee wangu, mimi nakutegemea.
Asante.
Nipo nakusikilizia mzee wangu.
Haya.
Ah.
Mama we. Kaka. Umepiga kibao shangazi wa mke wako? Umezingua kaka. Kwa nini umefanya hivyo? Alafu ule wewe si nani, si mko wako yule.
Sasa ningefanyaje mwanangu? Mimi nilikuwa na hasira. Kwa sababu kile ninachomwambia yeye nielewe hasira.
Sikiliza, sikiliza kaka, sikiliza. Hapo shaharibu. Cha kushauri, tuondoke wote tuende tukamwombe msamaha.
Ah, wewe uko serious wewe. Turudi tena kule mimi nikaombe msamaha. Mimi pale nimempiga kibao kaanguka chini, sijui kafa, sijui kazimia. Hata sielewi. Yaani nimemwacha pale kalala chini, mimi nimekimbia. Nimetoka pale mimi mkuku sijui hata kinachoendelea kule nyuma. Ah.
Hey, Mungu wangu wewe. Kaka, nimesikia vibaya au unaota?
Da.
Wewe. Yaani issue kumbe kwenye issue ya kumpiga kibao shangazi wa mke wako kuna issue nyingine ndani yake ya kufariki mtu hapo hapo.
Ah.
Hey! Kaka, sikiliza nikwambie. Hiyo hapo ni kesi cha kushauri, nirudie mapema jomba, mimi na
Sasa mwanangu,
baba, kesi yako kesi yako kaka.
Sasa mwanangu, baadaye unishauri, unanishauri masuala ya kukimbia tena.
Huku VINGWETA kila mtu anajiona mwamba, ukizingua masela wana
Shapoza amani.
Yaani urembo wako wewe unaleta kwenye simu yangu. Wewe sitaki masiara, nataka simu yangu. Jamani, si bahati mbaya. Wewe kwa bahati mbaya kwa nini ulize subonga kama makuti? Jamani, tutanunua. Wewe usendani ile yako ili hata kwa thamani ya
Jamani, shida nini tena jamani, eh?
Shida simu yangu, basi simu yangu kupasua.
Ah. Hiki mbona ni kitu kidogo kwa Mapambo OG Matelefoni. Mapambo OG Matelefoni ni fundi mtengenezaji simu wa aina kama hizi ambazo zimekreki kioo ama zilizozimika kabisa. Pia vile vile Mapambo OG anauza simu zilizokuwa mpya, smartphone na viswaswadu. Hiyo tena haina mambo yaje ya mkopo, bei zake ni kitonga kabisa. Mapambo OG anapatikana Vingunguti Flyover. Mpigieni kupitia namba za simu
06 56 73 37 05.
Mapambo OG, fundi wa uhakika.
Imenyoka hiyo.
Wote mnakaribishwa.
VINGWETA, VINGWETA.
Kijana, kijana. Hebu amka. Amka.
Zangu marudi.
Ndio.
Sawa kase boye. Kuta usikize
Vitu vyako ndivyo hivi?
Ndio hivi mzee wangu.
Ndivyo hivi eh?
Mungu wangu.
Hawawezi wakanishinda mimi hao vijana wa mtaa huu.
Hadi waleti limerudi mzee wangu. Angalia hela. Kweli. Ilikuwa 40,000 humu.
Ndio, ukisikia mjumbe Nundu ndiye mimi.
Mzee wangu nashukuru. Kweli ndio mimi. Wewe kweli mjumbe. Nashukuru sana mzee wangu.
Macho macho.
Kweli sasa mzee wangu, kwa shukrani mzee wangu.
Ndio.
Hii moja utakunywa soda kwa ajili yako mzee wangu.
Asante sana, asante sana.
Nashukuru sana mzee wangu.
Asante.
Umenipigania ili kweli mdogo wangu ila kwangu.
Asante.
Nashukuru sana mzee wangu.
Asante. Asante sana. Mungu akujalie baba.
Siamini. Faza, shukrani.
Asante sana. Asante.
Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuru sana. Kweli macho macho.
Macho macho.
Nashukuru sana mzee wangu.
Asante.
Nashukuru mzee wangu, chukua hata baraka.
Asante. Asante sana.
Asante sana mzee wangu.
Asante.
Haya, mimi naenda mzee wangu.
Aya, asante.
Haya, asante sana mzee wangu.
Aya, asante.
Kweli macho macho.
Macho macho.
Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA.
Bidado. Ukoleshi sana.
Poa kama kawaida. Fresh.
Baba uko lesi?
Oa, mjomba. Kichwa lesi mwanangu sielewi. Yaani hapa nini naenda hivi kati kuna mazingira naenda kuweka sawa. Sielewi.
Sasa mbona hujanielekeza kuhusu mazingira ya blaza?
Nilienda kweli bwana, nimemkuta blaza, nimemuelekeza, akanambia aje mwenyewe kuchukua nguo zake kwa sababu ukizingatia mwanangu jua unatafutwa, alafu ukizingatia nyasha sikia stori zako nyingi, unajua. Kwa hiyo sasa akaona kama vile labda mimi namzingua, akasemaje uje uende wewe mwenyewe.
Kwa hiyo blaza naye ameamua kunigeuka.
Vingweta unavigagura kila ikifika usiku tunashindwa kulala mipaka kama mijitu.
Oh, vipi hapo?
Ya wewe.
Fresh harakati.
Ah, safi tu.
Ah, godi tupo.
Bwana, yani hujaona mke wangu hapa?
Hapana, sijamuona kwa sababu alikuja dada yangu binamu, nimemsindikiza hivi ndo marejeo. Sema ungemcheki katikati hapa, nimeona wanawake wengi.
Huu mtaa nyuma hapa eh?
Eh, hapo nyuma.
Ah, jirani.
Ah, pamoja basi.
Ah.
Hamna mwanangu, issue sio kama kugeuka. Mimi nimemuelewa kwa binafsi yangu kwa sababu moja. Cha kwanza unajua nasikia tu Midabo yupo hapa, yupo pale, hajawahi kukuona. Kwa labda hiyo inaweza ikawa ndo sababu ya kwamba akakuone mdogo wake. Kwa hiyo cha kufanya mwanangu, huwa nenda akakuone. Alafu kingine mwanangu, maisha hayo unayoishi je, sio kweli. Badilika mwanangu kidogo. Mtaa yenyewe mitaa ishachafuka sasa hivi. Hebu jaribu kuishi fair. Chana zile rekodi.
Baridi sio kesi mwanangu. Mimi nitaforce mazingira, nitaenda kugomboa lile tambo la wale madugu. Ili niwapelekee. Alafu mimi niishi kwa amani tu.
Aish.
Au vipi?
Hapo mwanangu umecheza kama Pele. Hiyo ndo kauli unataka kusikia.
Nyama mwanangu, ndiye funguo basi.
Hapo wazi hapo mimi sinajua mwanangu upo.
Au vipi?
Ndio nende. Sogodo. Sogodo. Aga.
Oya, baridi mwanangu.
Baridi hapo yenyewe.
Oya.
Oh, Vingweta Uswahilini Vingweta wetu Vingweta Uswahilini.
Mpaka sasa hivi na maana gani? Tulishakubaliana mpaka sasa hivi hujafika. Alafu nguo yenyewe nilovaa ndio nikatoka nimearisha hapa, kumbe sio. Bibi wangu uko wapi? Upo kupatikana jamaa? Patikana tena bibi wangu unanichanganya, bibi unanichanganya jamani. Ah, ndugu yangu vipi?
Pemba. Safi, salamu alaykum.
Salamu alaykum ndugu yangu.
Wa alaykum salam, kaifa?
Salama eh.
Heri.
Ah, ndugu yangu onekani vipi? Mbona hai hai ndugu yangu?
Naona upo katika seti zako hapa.
Eh, nashukuru Mungu nasubiria mchumba wangu aje. Sasa naona afike sasa hivi muda unaenda. Vipi ndugu yangu eh?
Angalia mwanangu, kigenge utakifilisi kile.
Mimi tena nikifisi kigenge ndugu yangu mimi haliwate ni hilali Mpemba na shida gani nifisi genge? Mimi nina hela.
Oya, mimi nina shida. Tena na shida kubwa sana.
Shida ipi ndugu yangu?
Na shida na dalali.
Ah, yule aliwata ni dalali yule.
Na hapo unaponiona mwanangu, tokea siku ile uliponikuta pale nyumbani mpaka leo hii sipajui ndani kwangu kukoje. Na unapoona hizi nguo nimetoka kwa rafiki yangu kwa zima.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana.
Shapoa. Mitihani tu.
Nilikwambia ndugu yangu usomee dua ukakataa. Huo ubishi. Kwa sasa hapo kutoka kwa dalali uenda kwa mtaa nani? Kwa mjumbe kutoa vitu.
Naenda kwa dalali na uzuri nimekukuta hapa. Jambo jema sana.
Ah? Nikupe kwa dalali tena ndugu yangu. Sasa huyu mchumba hapa. Aja bahati mbaya akafika, alafu mimi nishatoka. Unajua kabisa wanawake wenyewe hao wa bara. Ukiwaambia muda fulani muda fulani, hapo wenyewe unapigia simu hapatikani. Haya, nikatoa mguu wangu, nikatoka, haya utamu utanipa wewe ndugu yangu au vipi?
Vingweta, oh Vingweta, oh Vingweta, Uswahilini Vingweta.